Na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad faddala Allahu ashya'an ala ashya'. Mwenyezi Mungu katika utaratibu wake kuna baadhi ya vitu kavifadhilisha, kavipaisha, kavitukuza juu ya vitu vingine. Inaitwa sunnati tafadhul. Akafadhilisha pengine mji huu ni bora kuliko mji ule, watu hawa ni bora kuliko watu wale. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Watu wana ubora wao, na ubora wa watu ni mitume, na hata hao mitume wamefadhilishwa. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, mitume wamepitana, lakini mbora wao ni Mtume Muhammad. Laqad faddala Allahu baladan ala sa'iri albilad ala wa hiya Makkah almukarrama. Miji ni mingi duniani, lakini kuna mji ambao umefadhilishwa. Mji huu kweli hufananishi na Marekani wala India wala Pakistani wala Bangladesh. Ni mji wa Maka. Mji wa Maka ni senta ya dunia. Mji wa Maka, Baitul Maamur iliyokuwa mbinguni imeelekea msikiti mtukufu wa Makka, na Maka imepata utukufu kwa sababu ndani ya mji huu amezaliwa Mtume Muhammad, na mji wa Maka ni katika miji iliyowapiwa ndani ya Qur'an, watin wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Mji wa Maka Mwenyezi Mungu kaupromise ni mji wa amani, na siku ukiona Maka panapigwa vita, basi ujue kiyama kimefika. Wa hadha albaladi alamin. Iliruhusiwa vita mara moja tu kipindi cha kukomboa msikiti wa Maka, na baada ya hapo vimekatazwa na hakukuwa na mapigano ndani yake. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Pindi tulivyofanya nyumba ya Maka ni pahala pa kufikwa watu na ni sehemu ya amani, yani sehemu zaidi ya moja. Mji wa Maka ni mji wenye amani. Ukitaka amani kimbilia Maka. Hata ukitaka amani ya nyumba ya akhira, man mata baina al-Makkata wal Madina yub'athu min al-aminin. Atakayefia Maka si sawa na atakayefia China wala Urusi. Tunamdhania atakuwa miongoni mwa watu wa kheri. Na wanawachuoni wengi, yuko mwanachuoni anaitwa Abdul Qadir Uda. Mwanawachuoni huyu ametunga tafsiri ya Qur'ani alivyokuwa gerezani, inaitwa Fi Idhlalil Qur'an, katika vivuli mwanana vya Qur'an. Alikuwa akitafsiri Qur'an, an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi, aya kwa aya ikitafsiri Qur'an. Mwanawachuoni huyu aliingizwa gerezani, akawa anafanyiwa mambo mengi mabaya na maudhi, mpaka zile sigareti zilikuwa zinazimwa sehemu zake za siri. Mara nyingine anaambiwa, embu shekhe wetu somee Suratul Fatiha kinyume nyume, yani anze ghairil maghdubi alaihim waladdallin iyyaka na'budu maliki mpaka bismillahir rahmanir rahim. Akateswa, na ndani ya selo hilo kuna mbwa wamefugwa wakubwa kama simba, wanachwa na njaa kama siku 6, kisha wanaomuona mhalifu anaingizwa katika mbwa wale, dakika 2 kisha atafunwa. Mbwa wameachwa na njaa siku nyingi, kisha akaingizwa katika mbwa wale mwanachuoni Abdul Qadir Uda. Alivyoingizwa pale, baada ya nusu saa, kiongozi anamwambia mfanyakazi wake, hebu nenda pale ukamtizame, hadha kalbun, huyu mbwa keshaliwa na mbwa wenziwe, yani anaitwa mbwa mwana wa chuoni. Lakini yule kijana alivyokwenda, alivyorudi, asema wallahi li annani raaitu shaykh wajadtuhu yusalli wa huwa sajidan shakiran lillah walkilabu yahrusuhu, nimemkuta amesujudu mwana wa chuoni, na mbwa baada ya wamtafune ndo wanampa ulinzi, wanamlinda.
Alikuwa katika gereza hili akasema, ya Rabbi, naomba niishi Maka alafu nifie Madina. Alipotoka akaenda kufungua darsa Maka pale Haram, na baadaye akazikiwa Madina Munawwara. Faddala Allahu baladan ala sairil bilad, Makka. Huu mji umetukuzwa kuliko popote duniani Waislamu. Walaqad faddala Allahu jabalan ala sairil jibal, lakini pia Mwenyezi Mungu akatukuza mlima miongoni mwa milima yote ya duniani, ala wa huwa Jabal Uhud. Huu ni mlima wa Uhud, na mlima wa Uhud umepigiwa mifano katika hadithi nyingi za Mtume Muhammad. Yuko sahaba mmoja ni mdogo mwenye mti kumtafutia Mtume japo msaki. Sahaba wanamcheka miguu yake, angalia ilivyokuwa haina nyama. Mtume akawaambia, atadhakuna min saqaini Abdullah, mnacheka miguu yake Abdallah. Afu Mtume akasema, wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali Uhud yawm alqiyama, hiyo itakuwa mizito sana katika mizani siku ya Kiyama. Mtu hapimwi nyama zake, anapimwa amali zake. Na huyu alikuwa mwanachuoni mkubwa na alijitolea peke yake mambo makubwa peke yake. Wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. Mtume anasema hivi sasa pale chini ya mtende kuna majini pale, nitakiwa niende nikawasomee Qur'an. Nani atakuwa pamoja nami? Sahaba wote wanaogopa, kila mmoja anaogopa ghasia za majini. Abdallah bin Mas'ud asema mimi nitakwenda, ana mustaid ya Rasulullah. Akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale, Mtume akamchorea duara, akamwambia usitoke kwenye hili jedwali. Likashuka jini la kwanza, jini la pili, mpaka wakashuka majini 12,000. Vishindo vile vya majini. Abdallah akasikia joto kali mpaka akataka kutoka, na majini wote wakasilimu mbele ya Mtume Muhammad. Yani matukio yote na ni mengi haya Maka haya, wala si Tanzania ndugu yangu Muislamu, Maka. Na kila Muislamu itakiwa atie nia ya kwenda Maka kuhiji, na hata waja wema waliopita walikuwa na tamaa ya kwenda Maka, na hata mimi pia nina kiu hasa mwaka huu kwenda kuona mji mtukufu wa Maka haram, kwa sababu walmujawirin, wale wanaokaa tu jirani na Maka wana fadhila kubwa sana, wana fadhila kubwa sana. Kisha Mtume anamuuliza Abdallah, mbona ulikuwa unahangaika? Ambia kidogo nitoke kwenye lile jedwali, joto lilikuwa kali. Mtume akamwambia wailak, hiyo ni nuru ya majini, ungetoka ungeungua moto, ungepoteza maisha yako. Lakini kwa sababu ya taa ya Mtume alibikia pale pale. Mlima Uhud ni bora kuliko mlima Kilimanjaro, na hatuudharau mountain Kilimanjaro wala Meru wala wapi, isipokuwa mlima Uhud una hisia. Mtume anasema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbu, mlima Uhud unatupenda na hata sisi Waislamu tunaupenda. Wakati siku hizo sahaba wanapigana, mlima Uhud ulikuwa unatingishika, yani utaka ung'oke uje kutusaidia. Mtume asema uthbutu ya Jabal Uhud, tulia Jabal, acha makeke Uhud, unatupenda na sisi tunaupenda. Mwenyezi Mungu ukaufadhilisha, na wale ambao hatujabahatika kwenda Maka, angalau kesho peponi tutauona mlima Uhud. Wafadhala Allahu yawman ala sairil ayyam, na Mwenyezi Mungu akatukuza siku moja katika siku zote za dunia mchana, ala wahiya yaumu Arafa, na hii ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa yenyewe chanzo chake ni huko huko Maka. Hii siku imetukuzwa sana. Wafadhala Allahu malakan ala sairil malaika, kisha Mwenyezi Mungu akamtukuza malaika mmoja juu ya malaika wote, ala wa huwa Jibril alayhi salatu wassalam. Malaika Jibril ni mtukufu kuliko malaika wote. Mwenyezi Mungu asema dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Muta'in, anatiiwa, anaheshimiwa. Allah kamfadhilisha.
Hii ni sunnati tafadhul. Wa faddala Allahu shahran ala sairi shuhur, kisha Mwenyezi Mungu akaufadhilisha mwezi mmoja juu ya miezi 12. Kuna mwezi mmoja, huu mwezi kautukuza sana, kaupa matukufu mengi sana, kaupa kila kitu. Mwezi wenyewe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani kwa jina lake umepata nafasi ya kusimuliwa na kutajwa ndani ya Qur'an. Usione Qur'ani inataja mambo hele yale holela. Hata Sayyidina Abu Bakar na utukufu wake, wanasema imani ya Abu Bakar ni Siddiq, alikuwa na imani kubwa mpaka watu wanamwambia bima arafta rabbaka ya Abu Bakar, hivi wewe umemjuaje Mungu? Kitu gani kimekupa imani kuliko kina Umari? Ni kitu gani? Asema mimi mwenyewe sijui, bali nasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu, nimemtambua Mungu kwa taufiki yake tu kanichagua, na ingekuwa sio yeye mimi nisingeweza kumtambua kiasi hichi. Yani dunia nzima imani zetu zikiwekwa fi kifatin wahida, katika mzani mmoja, na mzani wa pili imani ya Sayyidina Abu Bakar, eti imani ya Sayyidina Abu Bakar itatushinda sisi wote sisi. Alikuwa na imani kiasi gani Abu Bakar? Kwa imani yake Abu Bakar biimanihi kalghaith hinama wakaa yanfaa. Abu Bakar ni kama mvua, popote itakaponyesha inaleta manufaa makubwa, lakini na iza yake na utukufu wake hakuna jina lake ndani ya Qur'an. Lakini mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani mapema ndani ya Suratu Baqara umetajwa sehemu nyingi sana kwa sharafa yake na utukufu wake. Na ndio maana mambo mengi yanayopatikana ndani ya Ramadhani miezi mingine huipati. Na kwa utaratibu mwezi wa Ramadhani si mtukufu katika orodha ya miezi minne mitukufu, lakini umepewa matukufu mengi mno. Wallahi umepewa matukufu mengi mno, na baadhi tunaweza tukayataja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wafadhala Allahu laila ala sairi layali ala wa huwa lailatul qadr khairun min alfi shahr. Yote haya ni Ramadhani jamanini. Kuna usiku mmoja, Allah, huu usiku, hizi nyingine ni siku. Usiniambie siku za Dhulhijja, usiniambie siku ya Ashura, siku ya Arafa, hizo ni siku. Usiku hivi mnajua asili ya usiku, asilia yake ni peponi? Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili viwili, hata sisi wa khalaqnakum azwaja, mmeumbwa mbea mbili, kaumba zuri na baya, mke na mume, pepo na moto, lakini kaumba usiku na mchana. Huu mchana motoni kuna giza, lakini pahala fulani pana kamwanga. Mwenyezi Mungu akaona akakamwanga watanufaika watu wa motoni, akakachukua kale kamwanga akakaleta duniani, waja'alna an-nahara ma'asha, mtafute riziki mchana. Lakini peponi kuna anwar, kuna nuru. Pahala fulani pana kiza, kinaharibu mandhari ya pepo, na pepo kila siku inalalamika, ya Rabbi, e Mola wangu, inna sundusi, hakika ya dhahabu zangu, hakika ya almasi zangu, hakika ya vyakula vyangu, kathurati, vimekuwa vingi. Wako wapi waja wema ulioniahidi ambao waje kuingia katika mimi pepo ya Rabbi? Wewe pepo unaila, kuna pahala pana giza, pana giza. Mwenyezi Mungu lile giza la peponi akalitoa, akalisafisha, ikabakia nuru ya hali ya juu, akalileta duniani. Giza limetokea peponi, limeletwa kufanya nini? Hidaya, hadia, iwe ni zawadi kwa wale wanaomcha Allah, usiku wajifiche, wamtafute Mola wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kila siku tokea dunia imeumbwa, thuluthi ya mwisho ya usiku, kwa sababu ya lile giza, anateremka Mwenyezi Mungu, anatafuta waja wake waliokesha, awaondoshee ufukara. Na Mtume alipofika Madina, hutuba ya mwanzo kataja usiku, asema ayuha nas Enyi watu, afshu salam, msalimiane, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula, wasallu billail wannasu niyam. Yeye mwenyewe anaambiwaje? Wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hiyo nakuambia kwa kunongoneza. Kuna chumba kinaitwa Mahamuda peponi. Iki ni chumba special cha Mtume Muhammad, na iki chumba kinatafutwa usiku. Zimeshuka aya, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda. Zilivyoshuka aya hizi ilikuwa ni zamu ya Saida Aisha. Mtume akamwambia mama Aisha, naomba ruhusa yako, hizi aya nzito zimeshuka za usiku hizi, naomba nisikupe zamu, badala yake zamu yako nimpe Mwenyezi Mungu ni kesh. Saida Aisha sema, ya Habib Allah, ana uhibbu hawak, mi napenda hisia zako, napenda matamanio yako, napenda shahawa zako, yani na like kile unacholaiki wewe. Kama unapenda kulala na mimi, mi napenda. Kama unataka kusimama kuswali leo, na mi napenda. Haya, tusimame mme wangu. Mtume akasimama usiku mpaka miguu ikavimba, mpaka Saina Aisha akasema, we kwa nini unafanya yote? Lima tasna hadha, Mungu kesha kusamehe yaliyopita na yajayo. Anaambia, hivi hupendi mimi nikawa namshukuru Mwenyezi Mungu usiku? Na Jibril akamwambia Mtume hivi, elewa Muhammad, wahbib man ahbabta, mpende umpendaye utaachana naye, wa'almal ma shita fa innaka majzi'un bihi, tenda unayoyataka utalipwa. Mwisho asema wa'alam anna sharafa almu'min biqiyamil layl, heshima ya muumini makesho ya usiku. Sasa wafadhala Allahu laila, siku zote za usiku ni tukufu, lakini kuna usiku mmoja mtukufu zaidi, na huu mwezi huupati mwezi wowote katika miezi ya Mwenyezi Mungu, unaupata ndani ya Ramadhani. Wafadhala Allahu laila ala sairi layal ala wa huwa lailatul qadr khairun min alf shahr. Mwezi wenyewe huo au usiku wenyewe ni usiku wa makadirio, ni usiku wa cheo, ni bora kuliko miezi 1000. Na ukisema miezi 1000 ukipiga hesabu ni sawasawa na miaka 83 na miezi 6. Ndio maana faidha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, lilikuwa likija kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, Mtume akifanya mambo matatu: shadda almizar wa aiqadha ahla wa ahya laila. Alikuwa akifunga mkaja, akikazana Mtume, kisha akiamsha family, kisha anahuisha usiku. Kwa nini alikuwa anafanya? Kwa sababu sisi hapa umma wa kileo miaka yetu ni michache. Anasema hivi, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na miaka 70, wachache watakaotoboa 100. Ndio maana kiongozi mkubwa kama yeye mtume wetu wallahi kafa na miaka 63. Saibu yake Abubakar ni Siddiqi miaka 63, mpenzi wake Sayyida Khadija miaka 65, na wengi kati ya sahaba, sijui Imamu Shafi miaka 52. Mimi na wewe tuna tamaa, lakini ikija Lailatul Qadr kuna siri ya kutanua umri sasa, kwa sababu kama utapata miaka 50 au miaka 60 katika maisha yako ukazipata Lailatul Qadr 45 tu, ndugu yetu, utakuwa umeishi umri mdogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa mahesabu ya umri kuliko watu wa zamani. Unaweza ukapata umri kama babako Adam 1040. Hii yote inapatikana ndani ya mwezi kama huu. Lakini nikuongeze, wafadhala Allahu kitabun ala sairil kutub. Kuna kitabu kimoja hicho, hichi kitabu cha ajabu sana. Kitabu chenyewe Mwenyezi Mungu kakitukuza kuliko vitabu vyote dunia nzima. Vitabu vya Mungu vinne ndo vikubwa, lakini viko 52. Hivi vitabu vyote 52 vimemezwa na kitabu kimoja, ni kitabu cha Qur'ani. Swali, kwa nini Ramadhani imepata utukufu? Kwa sababu tunafunga. Basi mambo ya kufunga kisheria yalianza Shaabani juzi. Kalenda zinatuambia haya mambo ya kufunga sijui Jumatatu yalianza Shaabani. Mwezi wa Ramadhani kwa nini unapata utukufu? Kwa sababu unaitwa Ramadhani? Hapana, kwa sababu ya jambo moja tu. Kwa sababu Ramadhani ndani yake kilishuka kitabu cha miujiza. Kitabu cha Qur'ani kilishushwa kwa ujumla ndani ya Ramadhani, na ni kitabu kizito sana. Ilivyoshuka Suratul Fatiha, huyo Jibril na nguvu zake peke yake alishindwa kukileta. Nazalat ma'aha 80,000 malaki. Hapo ushangai. Alhamdu peke yake imeshuka na malaika 80,000. Suratu An'am imeshuka na malaika 70,000. Suratu Yunus imeshuka na malaika 30,000. Suratu Ayat Kursi imeshuka na malaika 30,000. Aya moja fupi, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya ndogo tu imeshuka na malaika 20,000. Na aya hii imeshuka wapi? Haikushuka ardhini wala mbinguni, katika aya 6 ndani ya Qur'an. Faman Muhammad, huyo mwenyewe anaoshushiwa Qur'ani anasema, nikiletewa vyombo vya Qur'an dhanantu nafsi tuqbadh min thiqli alquran, na hisi roho inatoka sasa hivi kwa uzito wa Qur'ani. Hii Qur'ani, mambo yote haya yalifanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana anasema Sayyidina Dailami, fa idha dakhala lailata Ramadhan, ukiingia ule usiku wa mwanzo tulioshuhudia mwezi wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika an yakuffa ani tasbih wa yastaghfir li ummati Muhammad. Kuna malaika spesheli wanaitwa hamalatul arsh, wabeba arshi ya Mola wako. Hum malaikatu muqarrabina ila Allah, hawa ni malaika walio karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko malaika wote wale. Hamalatul arsh, kazi yao unajua nini? Yusabbihuna Allaha laylan wala yafturun. Wallahi wanamtaja Mungu asubuhi na jioni, hawafuturu. Atasbihu indahum katanafusu indana, wanavyomtaja Mungu kama mimi kuingiza pumzi ndani na nje tunavyopumua. Lakini ukija usiku wa mwanzo wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anaambia stop, sitaki tena tasbihi zenu. Hivi sasa wamesimama, sasa wafanye nini? Anawaambia an yakufa ani tasbih, wasimamishe tasbihi, liyastaghfir ummati Muhammad, ili wawaombee maghfira, msamaha na rehma ummati Muhammad. Ili unaona jambo dogo hili, yani waache kumsabihi Mungu, wewe wakuombee msamaha. Ndio maana Mtume asema raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, amedondokea pua kidhalili. Man adraka Ramadhan, yule aliopata mwaka huu Ramadhan, walam yughfaru lah, alafu eti asisamehewe dhambi. Yani mwezi huu usiposamehewa, mwezi gani utasamehewa? Yani huu ni mwezi wa kukazana kabisa. Sijazisoma aya za saumu, naomba nizisome aya za saumu, na ninasoma aya moja tumemaliza khutba. Ukifungua ndani ya Suratu Baqara, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ni mpenzi, ni rafiki wa wale waumini wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, anazungumza na waumini, anazungumza na marafiki. Na hizi ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ziko nyingi, karibia 90 ndani ya Qur'an. Zimeanzia hapo hapo Bakara, zimekuja kufunga katika Suratu Tahrim. Ukiona umeitwa ya ayyuhalladhina amanu, kwanza fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, ujue mpenzi anamuita mpenzi wake, na mpenzi hawezi kukuita kwa jambo la hovyo, jambo la thamani. Kwa hiyo imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu.
Wanawachuoni wanasema ukiona mwito huo kuna mambo mawili tu, ima kuna jambo la kheri mnanong'onezwa, ingieni katika kheri hii, ima kuna jambo la shari mnatahadharishwa, msiingie katika shari hiyo. Angalia unasemaje ya Allah, kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumus siyam. Haya maneno ya kitaalamu sana, yani Mwenyezi Mungu la haula, anakushinda wewe unavyoongea ngonjera za kumbembeleza mkeo, wallahi anakushinda. Ingekuwa mimi nisingesema kutiba, ningesema katabe tu, lakini Mungu hakusema kataba, hakusema katabtu, alisema kutiba. Unajua maana ya kutiba? Kutiba furidha, kutiba ni majuhuli. Maana ya majuhuli, alosema hajulikani. Kutiba, kwanza kitu kikija kwa lugha ya Kiarabu kwa kutiba, tafsiri yake ni kitu kigumu sana, ni kitu kizito, mughalladhatun, si chepesi chepesi, kinaumiza. Ndio maana tulivyoitwa kwenye vita tuliitwa hivyo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an fahuwa khairun lakum wa asa an tuhibba shay'an fahuwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sentensi ya kuitana kwenye vita, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaamini jambo la saumu linaumiza. Ile ile sentensi hakutaka kutudanganya, kutuambia kataba alaikumus siyam, kwa sababu maneno yakija kwa kataba ni vitu vyepesi vyepesi, vilaini vilaini. Kataba ala nafsihi rahma, lakini kwa sababu hili linaumiza na yeye ni mwaminifu na anaongea na wapenzi wake, kaleta kwa sigha kutiba ile ile ya vita, mmefardhishiwa. Alafu angalia haya zake Mungu na akiongea na wapenzi wake pia hakusema nimekufardhishieni, asema mmefardhishiwa. Yani mpaka mtachanganikiwa, nani katulazimisha? Yani kajificha kwa mbali, yani anaona haya atakukuletea jambo kama hili. Angalia mapenzi ya Allah. Kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo gumu la kubaki na njaa, jambo linaloumiza sana. Na ndio maana akasema hivi katika hadithi kudusi, kullu amalin ya'maluhu ibn adama lahu, kila amali anayotenda mwanadamu nimemwachia mwenyewe, nimemtajia fadhila zake, illa siyam, ila hii saumu inaumiza, fa innahu li, inaweka kwangu. Ameweka kwake kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la mwanzo ameiweka kwake kwa sababu ana uhakika nayo itakuwa na ikhlas. Yani katika ibada ambazo haziingii ria saum, hivyo unaweza ukashinda njaa kumuonesha mtu, unaona mchezo, vidonda vya tumbo hivyo vinakuja sasa hivi na nafsi haziwezi. Eti leo chungu cha 10 nataka mtu anione eti nimefunga, hili jambo hili la ikhlasi tu hili. Ndio maana ukifunga ilivyo, saumu inaleta mambo makuu matatu: sabra, takwa, amana. Inakufundisha kuwa mvumilivu, inakufundisha uchamungu, inakufundisha uaminifu. Umemwekea Mwenyezi Mungu uaminifu, kwani ukiingia ndani ukinywa maji nani atakuona? Kwa hiyo mmefardhishiwa juu yenu saum, alafu akapunguza. Msianze kusema kumbe jambo lenyewe gumu linaumiza. Akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kafu ya tashbihi, si nyie wa mwanzo kuanzishiwa, hata walokuwa kabla yenu nyinyi. Mkiambiwa msikiti huu atakuwa leo mtakuja kukamatwa hapa, sijui itakuwa hivi, itakuwaje mbe? Hata msikiti wa Mtoro walikamatwa, lakini washamalizana, ule wasiwasi unapungua. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, faida yake nini? La'allakum tattakun, mpate passport ya kuendea peponi. So kitambulisho cha kuingia paradise ni uchamungu. Alafu msianze kuwa na nongwa, itaisha lini huu mziki mzito? Mwenyezi Mungu akaongezea ayyama ma'dudat, masiku machache kabisa yenye kuhesabika. Waislamu, hutuba ijayo biidhnillah nitaendelea, sisongi sana, nikupe siri tu ya saumu. Aya za saumu zilitiririka mpaka mwisho, lakini katikati ya aya za saumu Mwenyezi Mungu akapenyesha maneno ukiyatizama hayahusiani na saumu, ni aya za maombi. Anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib Wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, mimi siko mbali, nipo karibu. Maana yake ni nini? Kwamba thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma. Miongoni mwao as-saimu hatta yafturu, alofunga mpaka wakati wa kuftari. Mungu akachelea. Usipite hivi hivi unahesabu siku ukawa hujaomba, kwa sababu kumi la mwanzo hili ni kumi la rahma. Wallahi, kila sekunde moja Mwenyezi Mungu anatelemsha huruma zake kwa waja 70,000 kila sekunde moja. Sasa hapa ndo kipindi cha kufungua maisha. Omba sana Ramadhani, yani kipindi hichi Mungu anakuonea huruma, mzigo wa madeni uliokuwa nao, kesi uliokuwa nao, talaka unazodaiwa, umaskini na njaa. Hichi ndo kipindi, omba sana kwa muda mrefu. Yani Mwenyezi Mungu yupo karibu sana na waja wake. Tutamshangaa yule mtu ambaye anaipata Ramadhani, anaondoka ndani ya Ramadhani hajapata kazi, anaondoka ndani ya Ramadhani CV zake mpaka zinakauka, anaondoka ndani ya Ramadhani maradhi anayoumwa hayajulikani. Na wakati Mtume anasema Rajab shahrullah, Shaabani shahari wa Ramadhan shahru ummati. Hii Ramadhani ni mwezi wetu sisi. Jitupeni kwa Allah, fungueni mambo yenu kwa Allah. Kumaliza hutuba yangu, kuna mtu nilikuwa nataka kwenda zangu msikitini kutoa darsa. Wakati nataka kwenda msikitini kutoa darsa, mtu mmoja kaniletea sadaka ya futari kutoka nje Marekani. Wakati ameniletea futari ile, nikawapa baadhi ya watu walemavu wa macho na watu wengine. Nshagawa ishakwisha. Sasa msikiti ninaokwenda yuko mlemavu mmoja wa macho aliniambia, bwana, Ramadhani ikija usinisahau. Na ndo msikiti wenyewe, na jana yake katoka kunipigia simu, Shekhe, Ramadhani usinisahau, na nimegawa futari ile kwa watu ambao hata si wahitaji sana, ishakwisha. Wallahi, ndani ya lisali moja nilimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu ni mwezi wa rahma ya Rabbi. Mwezi huu wa rahma mimi nakwenda, yule mtu nitampa nini? Sina cha kumpa, lakini kwa sababu ni mwezi wa rehma, nipe futari ya kwenda kumpa, yangu nayo nipe futari naye akapate. Angalia dua zinavyoenda spidi Waislamu, yani we peleleza utaona. Akaingia mtu mmoja dakika hiyo hiyo akanipa futari ya vyakula, kisha akanipa 500,000 taslimu. Nikamwambia hizi 500,000 za nini hizi? Akanambia hii itakuwa futari yako na hizi nyingine zako. Pale pale nikacheka. Akanambia unacheka nini? Nikamwambia wallahi Ramadhani waumini hawaijui, wanaghafilika nayo Ramadhani. Dakika naomba dua, Mungu anakuleta. Naenda barabarani, naingia kwa gari yangu naendesha, ananipigia simu, Sheikh samahani, hizo pesa maelekezo yake sio hayo, nimekosea. Nikasema oho, kumbe za mtu mwingine. Akanambia sio 500,000, ni 680,000, kwa hiyo nakuongezea zingine. Sema alhamdulillah, hii Ramadhani hii unakosaje kufuturu we Ramadhani? Tuonane wiki ijayo inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Billahi minash shaitani rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد Wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurur. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an astahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhil layali bitilawatil kitab amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala sadillahi ghalib imamil mashariki wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidaini Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.